Hatua ya tano, tujifunza jinsi ya kuedit macho, mdomo na pua kwenye cartoon wetu ambayo ni hii hapa. Utakuja kwenye ile ambayo tuli add strokes hii mistari ya uso utainani hapa, utakuja utachagua brush hii, tunachukua round, hard round brush kwa ajili ya ku apply strokes. Utapunguza opacity, utapunguza size, utaenda kwenye 2, utahakikisha unachonga jicho lako liwe na muonekano mzuri. Usichonge jicho likaonekana lina nani, ujitahidi kutengeneza curve. Curve ni mstari ambao hauna angle, umetengeneza curve. Tengeneza stroke zetu. Kuja upande wa pili uta add tena strokes, mimi uta add pen to path yako. Utahakikisha hapa kwenye nani combine shapes, utakuja hapo uta select, uta right click, utakuja hapo uta stroke path, utachagua, utancheck hapa simulate pressure, ita apply. Unaona bado kuna uzi. Step inayofuata una right click hapo hapo tena una make selection, unakuja kwenye ile ya tu ambayo ni layer ya skin color, utakuja uta delete, utabonyeza delete hadi macho yaonekane. Ukiwa uzi wako bado una nani, unashuka tena kwenye ile ya object ambayo ya kwanza tulikata kabisa, step ya kwanza, unakuja kubonyeza control J. Hapo una save macho, unaitengeneza tena, una copy, una mark kwa pamoja zote layer zote ulizozitengeneza, unakuja add kwenye clip mask tena. Ile ya juu unakuja una select layer ya juu, unabonyeza control U. Ile ya juu unaweka kiini cheupe cha jicho, unasogeza kwenye lightness mpaka sio pure white, unaweza ukaweka kwenye 79 au 80. Unakuja hapa kwenye opacity unapunguza kidogo, unapunguza kidogo ili tuweze kuona hizi viini vyeusi vya jicho. Unabonyeza eraser tool, unakuja kuchagua eraser tool yetu, unachagua hard eraser round brush hiyo hapo, hard round. Unakuja unaangalia viini vyako vina ukubwa gani, unafuta kutokana na viini vyako vilivyo, kama hapa. Unaweza ukaweka hivyo tu, Accurate. Unakuja kwenye layer chini ya macho una control U, unakuja naweka black, completely black. Utakuja kwenye layer ya kwanza ya macho utarudisha opacity. Umeona macho tushatengeneza kama unavyoona. Kinachofuata ni mdomo. Unarudi tena hapo kwenye layer yako ambayo add stroke, utauncheck hapa kwenye mdomo, utarudia step ile ile, bonyeza pen tool, utaangalia shape ya mdomo wa modo wako ulivyo, utakuja utatengeneza pen tool yako. Utakuja tena hapo utaenda end point yako hiyo hapo, uta right click, uta make stroke tena, stroke path, utabonyeza okay, uta right click, uta make selection, utakuja kwenye layer yetu ambayo tulipaint white, tutakuja tuta delete. Tutashuka tena kwenye chini kwenye layer yetu ya picha ambayo tulikata ya kwanza, na control J. Tutauname hapa mdomo. Uta nani, uta mark, uta create clipping mask.